Sina nyimbo moja katika ile albamu yako ya high school, sina nyimbo hata hii, Zote mbovu.
Konde Boy.
Nakasirika, unajua na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri, naona kama umejificha kidogo.
Si, niko hapa mzee.
Kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo, hayo wengine kenge, yule ndo mamba.
Nipo sasa hivi Wasafi nakula shao. Yaani Ah, babu mzee yule umri umeenda bwana, wacha watoto.
Umehama kwa Alikiba?
Babu. Yani
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa. Na ni kweli ipo. Eyo Diamond, fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. E bwana, naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. E bwana, unaangalia PTV Tanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere, you already know, huh?
Wewe kama milioni 600 hujazipata kipindi hicho, unamtumia, unampandisha kwenye masteji, anakupigia kazi, unaingiza mahela chungu nzima, bado unakuja kumdai mtoto watu milioni 600. Sasa hivi kashakulipa hela yako, yuko huru. Mwache afanye mambo yake. Hata kama anataka kuoa Mjerumani, amepata mwanamke apewe, mwacheni. Hata kama anataka kuchukua Mmasai, Mmakonde mwenye lindonya kama yeye mwenyewe Mmakonde achukue. Hayo ni maisha yake. Huwezi kumjaji mtu kumsemea mabaya kama vile umemzaa wewe au umemwonyesha wewe njia. Huwezi kumjaji mtu namna hiyo. Kwa hiyo mimi namwambia Harmonize akaze buti, afanye mziki kimataifa zaidi. Ametoka na akasimama kama yeye na mpaka leo hajateteleka toka atoke. Ni msanii gani niambie Tanzania ametoka kwenye lebo kama hii, kwenye lebo kubwa kama WCB alafu hajateteleka? Tunaongea tunaambiwa kina Rayvanny sijui ana vilebo, sijui nao wana vilebo, sijui hivyo vilebo vya vilebo vya nini? Lakini wako wapi? Lakini mwangalie Jeshi, katoka na wakamshika wakamdai hela na akalipa Milioni 600 kawalipa mwanamume na hajateteleka.
Milioni 600.
Alafu leo unasema Harmonize sio jeshi. Yule jeshi, yule tembo, yule kifaru.
Unaongeza jina jipya.
Yule kifaru.
Jina jipya kabisa.
Yule sio tembo, yule kifaru.
Sawa sawa.
Mimi nakwambia bwana, ule ukweli kabisa kwa mziki wa Bongo. Kuna watu kwenye huu mziki wa Bongo watu wanataka waishi wao kama wafalme. Na ndio maana wanawang'ang'ania watu, hawataki kuwapa watu uhuru. Wewe unafuga watu. Wewe babako wenyewe anakuzaa, anakulea, mwisho wa siku akiona tu bado unang'ang'ania nyumbani anakufukuza. Anaanza kukuchukia, anaanza kukuchukia kwanza. Kukutengenezea sababu rudi mapema hapa. Sio kama chakula kikipikwa hapo wewe ushafika. Hamna kumwekea chakula huyo. Kwa sababu huna faida. Kwa hiyo ukishajitambua lazima hata kwenye familia utoke uende ukatafute ili uweze nawe kusaidia watu wengine. Kwa hiyo Harmonize ni mtu ambaye peke yake, mimi kwanza ni mtu ambaye namwiga. Kwa sababu huwezi kila siku uwe umesimama sehemu moja tu. Yaani wewe kila siku unalelewa, mambo gani hayo? Kwa hiyo sasa hivi hata watu wote tunatakiwa tumuunge mkono Harmonize. Amepata njia, ameitumia vizuri na akaona kwa hapa nilipofikia natakiwa nitoke nifike sehemu nyingine. Kwa hiyo hamna haja ya kumzuia, hamna haja ya kumsema vibaya. Anafanya kazi nzuri, tumuunge mkono. Diamond kashakuwa Diamond. Huwezi kumfananisha Diamond na Harmonize, atabaki kuwa Diamond tu. Huwezi kumfananisha Harmonize na Diamond, atabaki kuwa Harmonize tu. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anatafuta mafanikio yake. Na ana familia yake anataka isaidia, ana baba, ana mama, ana watoto, ana ndugu, ana marafiki. Kwa hiyo tusimponde mtu kutokana kwa ukabila. Hivi vitu Mwalimu Nyerere alivipiga vita enzi hizo kabisa.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili, alishavipiga vita ukabila, sijui udini. Usimhukumu mtu kwa kabila lako wewe, kwa sababu mtu wewe kabila fulani. Na mimi wana kuna mtu mmoja ni anaongea ongea sana, ila huwaga namkubali sana. Anajiita mzee wa PhD na madigrii. Mwenyewe anajiita sasa hivi mhamasishaji wa Simba.
DC.
Au DC. DC wa Kinondoni yule wa wapi?
Jamaa bwana haijulikani.
Nampa respect sana jamaa. Jamaa anajua kujisimamia. Yule jamaa bwana hajaangalia sijui huyu mimi ndugu yangu natoka naye Kigoma wala nini. Yeye anasimama anaongea ukweli tu. Na siku zote mtu ukiwa unaongea ukweli lazima watu wengine wakuone wewe kuwa ufai.
Watakuchukia.
Watakuchukia tu, lakini kusema ule ukweli ule. Harmonize mtu mwingine kabisa.
Anawindwa sana sasa hivi.
Na kila mtu. Huwezi sikiliza siku yoyote wewe ukiwa umekalia kiti chako, alafu kuna mtu mwingine unaona hiki kiti huyu mtu anakifukuzia muda wote, naweza nikampisha mwenyewe. Yani sio kama aje anisukume, yani mimi mwenyewe najiona kwa kwake ni dhaifu, inabidi mimi nimpishe tu akae. Lazima uwe na mbinu nyingine mbadala za kutaka kumchafulia. Kwa hiyo mambo mengine ya kumchafulia tu Harmonize.
Wanasema dogo anavimba, dogo anavimba, kijana kutoka Tandahimba huyu.
Lazima avimbe, sasa alikuwa hajapewa nafasi ya kuvimba. Nafasi ya kuvimba sasa hivi kaitafuta mwenyewe Konde Boy. Nafasi ya kuvimba Konde Boy mwenyewe kaitafuta, hajatafutiwa na mtu. Mimi pia ndugu yangu, sisi hapa unavyotuona hapa tuna frame hizi za watu na maduka, si mimi fundi aluminium. Umeona? Mimi ni fundi aluminium, natengeneza madirisha, milango, mapatisheni na design mjengo kama kuweka madirisha, unaona? Lakini kuna watu ambao tumewabeba na wana maisha mazuri kuliko wao, lakini siwezi kusema kwa mimi yule sijui nilimbeba ana maisha mazuri sisi sasa hivi kwa ajili yangu mimi, siwezi kusema hivyo.
Anipe milioni 600.
Anipe milioni 600 za nini?
Mara show Marekani hajajaza, si watu watano, si wangapi? Inakuwaje hii?
Mbona wengine tunaona show zao wanaziedit. Show kibao watu wanaenda huko, wengine wanajiita wakubwa, watu wa Marekani tu show zao wanaziedit, tunaona kwenye mitandao.
Wanajaza umati.
Wanajaza umati akiwa ameedit. Huku unamuona yeye anaonekana kipande huku, afu kinavutwa kipande kingine, anaonekana kwa watu wanashangilia, watu wameedit. Sisi tunajua hivyo vitu.
Editing.
Editing, watu wana edit tu sana.
Ala.
Lakini yeye anafanya kitu original, ndio maana unaona kama ameingia watu 800 800, kama watu wameingia 300 300. Kwa sababu lazima uanzie chini, huwezi kuanzia juu moja kwa moja. Hizi habari za kuedit edit, hii mikiki mingine ya maana inakushusha mtu azi yako. Leo wewe muone Diamond kweli ana edit kitu kwa yeye, kafanya show kaingiza ukumbi umetapika, wakati unaona kabisa hii ni editing. Hivyo vitu havipo.
Watu wameshaelimika sasa hivi.
Mimi kitu kimoja nakwambia, mimi namheshimu sana Diamond. Diamond alikotokea, kwa sababu Diamond anaanza mziki, sisi tunamjua. Alikotokea mpaka alipofikia pale, lazima tumheshimu sana. Sasa hizi habari za kuwafuatilia watoto ambao amewasaidia yeye kusemeshana nao kwenye vyombo vya habari hivi, achana, anajishushia.
Kujishusha.
Ni kujishusha, yani anajiporomosha mwenyewe. Yeye anatakiwa kuwa akimwona mtoto ananyanyuka, yeye anyanyuke zaidi. Atoe kile cha mvunguni ambacho hajampa. Ili tuone kweli kweli mzee alikuwa ameweka hazina.
Wala si wengine wasema kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee ndio maana nyota inang'aa, si nini na nini. Ni kweli Harmonize alienda kuwaona wazee wakamkanyaga kanyaga nyungu hivi.
Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Sisi Watanzania wote tunaishi, kila mtu na imani yake na utamaduni wake. Umeona? Mimi leo unaweza ukashangaa nikaenda kwetu, mamangu akalala chini ili nimkanyage. Watu wakasema anachukua nani vile?
Koba.
Anachukua mikoba. Lakini kila mtu anaishi na tamaduni za kwao. Unaona? Na kila mtu anaishi kwa imani yake. Kwa hiyo usimjaji mtu kuchinjiwa ng'ombe, kuchinjiwa mbuzi, usijaji, hizo ni tamaduni za kwao. Kama sisi kwetu ukienda jela ukiwa umefungwa, ukitoka ukirudi nyumbani kwenu, uingii ndani mpaka lichinjwe jogoo pale. Ile jogoo liruke luke, damu zikumwagikie mwagikie pale, na zile nguo ulizotoka nazo jela zinavuliwa pale zinatiwa moto. Ina maana unaondoa nuksi ile, unaacha huko huko tena isijirudie tena kwenye familia. Kwa hiyo ni mambo za mila tu na utamaduni wa mtu. Kwa hiyo tusizijaji, si tuangalie kwa huyu mtu kitu anachokifanya kinaelimisha jamii na kinasaidia jamii. Sio kama tunapiga miziki ya matusi, watu wanaimba. Mtu anaimba nyimbo ya matusi. Kuna nyimbo wasanii wakubwa wanaojiita wasanii wakubwa wanapiga nyimbo, huwezi kukaa na mama yako mkwe ukaiangalia. Nyimbo gani hizo? Nyimbo huwezi kusikiliza hata na mama yako au hata na mwanao huwezi kusikiliza. Kwa hiyo lazima wasanii ni kioo vya jamii, kwa hiyo lazima wajue kazi zao wanazozitoa zinasaidia vipi jamii. Leo huwezi kusikia Harmonize kaimba nyimbo kakamatwa na polisi. Huwezi kusikia Diamond kaimba nyimbo kakamatwa na polisi. Lakini kuna wasanii ambao kweli wamesimama kwa ajili ya jamii. Wakina Nay wa Mitego, wakina Rostamu, unaona? Wakina Roma. Mtu anaimba nyimbo wewe unasikia kabisa kumbe hiki anachokiimba hiki, lakini kesho unasikia kakamatwa. Kenda kuhojiwa, kwa nini uimbe hivi? Kwa sababu kitu ambacho kipo kinaigusa jamii. Kwa hiyo na wao pia waimbe nyimbo ambazo zinaelimisha na zinaburudisha. Sio nyimbo iwe inaharibu jamii. Sisi tunataka mziki. Mziki ni sabuni ya roho, inakuburudisha, inakutoa stress unaposikiliza. Kwa hiyo tunataka tusikie vitu kama hivyo. Hawaachane na majungu, mikiki. Kama kweli wewe unaweza, unaweza. Tuna dunia itajua kwa wewe unaweza, ambazo zitakufanya ujiharibie utu wako ndani ya jamii yako.
Bwana Bro, tumezungumza vitu vingi sana. Labda neno lako la mwisho kwa kijana huyu Tembo kutoka Tandahimba.
Huyu bwana mimi namwambia akaze buti. Asisikie upepo unakotokea, anatakiwa ufuate huko huko.
Sawa, aende nao.
Aende nao, aende na upepo. Sio kama upepo unakuja anasema ngoja upite. Yeye akiusikia upepo unakuja unakotoka usubiria apite, ende nao. Afanye kazi. Sisi mashabiki wake tupo. Mimi bwana mshabiki mmoja wa Harmonize. Nakwambia ukweli kwa sababu Kindaki kabisa mimi mshabiki wa Harmonize.
kabisa kindakindaki.
Yaani hata mtu yote nina uwezo, yani hata mtu kumtia roba akiwa anamsema Harmonize vibaya. Yule mshikaji ulikuwa na mmoja pale nilikuwa namtamani kweli yani. Huwezi kumjaji mtu kumsemea mabaya kama vile umemzaa wewe au umemuonyesha wewe njia. Huwezi kumjaji mtu namna hiyo. Kwa hiyo mimi namwambia Harmonize akaze buti, afanye mziki kimataifa zaidi. Akomae, apambane na ziki zote, shida, furaha zote ameki, ili ajue kabisa anachokifanya anakifanya kwa ajili ya faida yake yeye na jamii inayomzunguka.
Pamoja bro.
Hamna mbaya, pamoja sana.
Jina nani mwamba?
Bwana mimi naitwa Ara Kijazi.
Wakina Kijazi wenyewe.
Wakina Kijazi wenyewe Tanga moja hiyo. Pamoja pamoja mkubwa. Hamna mbaya.
Sina nyimbo moja katika ile albamu yako ya high school. Sina nyimbo hata hii.
Konde Boy.
Zote mbovu.
Nakasirika ujue na mind kinoma, na mind mtu akimzungumzia vibaya Harmonize mzee.
Hebu ngoja watu wakuone vizuri. Naona kama umejificha kidogo.
Niko hapa mzee.
Kwa sababu katika msafara wa mamba kenge wamo. Hayo wengine kenge, yule ndo mamba.
Nipo sasa hivi Wasafi nakula shao.
Yaani umehama kwa Alikiba?
Babu mzee yule umri umeenda bwana, wacha watoto. Babu. Yani
Smartphone unayo mzee wangu?
Mimi smartphone sina, mimi nina kitochi.
Vitu vinne vitakufanya uwe maskini katika maisha yako yote. Kitu kimojawapo ni kuwachukia waliofanikiwa. Na ni kweli ipo. Eyo Diamond fanya ngoma na mimi, nichane weke chorus liwe bonge la pini, nyota yako kali nisafirishe na mimi, twende ukanibwage nitakapofika mjini. Bwana naitwa Young Tuso hapa aka Mfalme wa Temeke aka Baba Chucho. Bwana unaangalia PTV Tanzania au vipi bwana? Ushanielewa naongelea nini? Don't go nowhere. You already know, huh?